Wa DCP hapa Kirinyaga. Mimi nawaomba tafadhali, mutachagua watu wa DCP, mutachagua MCA wa DCP, mutachagua MP wa DCP, mutachagua governor wa DCP. Nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP. Mimi na Mheshimiwa Rigathigachagua tulikuwa watu wa mkono wa huyu mtu anaitwa Kasongo. Kama hangekuwa Riggy G, leo William Ruto hangekuwa president. Mimi nilikuwa Secretary General wa chama cha Kasongo. Yeye aliamua adhulumu na amalize watu wote ambao walimfanya akakuwa rais. Leo hii ningependa kuwakumbusha vile William Ruto alikuja hapa Kagumo, alikuwa anasema yeye akipata urais atainua wamama kutoka chini kwenda juu. Akasema atapatia wamama mboga kazi. Jana mumeona kazi ya kwanza ya William Ruto kupatia mama mboga, amepatia Ida Odinga. Sasa Ida Odinga ni mama mboga. Sisi tunasema tunataka William Ruto aende nyumbani. Mimi ningependa kuuliza William Ruto, mkataba yako na Raila ilikuwa kwamba mulikuwa na 10 point agenda. Agenda nambari 1 ilikuwa wale Gen Z wote ambao waliuawa kwamba William Ruto awacompensate. Gen Z wamepewa pesa, mojapewa pesa? So we want to ask William Ruto, before you start dishing out job opportunities to Raila's family, first of all, make sure that you compensate wale Gen Z ambao walikufa katika maandamano, kwa sababu Raila alisema anataka Gen Z wa kompensetiwe. Sasa badala ya William Ruto kupatia wale familia za wale Gen Z, ameamua aanze kupeana kazi na kununua ODM. Tunavyoongea sasa hivi, ODM imenunuliwa na William Ruto. Sasa mkiona ODM mjue ni UDA. Mnanisikia? Jambo la mwisho, mimi nasema hivi jameni, nyinyi watu wa mlima, William Ruto amepanga kuwagawanisha. Amepanga ati aende agawanishe wa Meru, wa Embu na Watharaka waachane na Wakikuyu. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? William Ruto ametuma vibaraka zake, watoto wenyu wa Kikuyu wapige vita huyu Riggy G. Mimi nataka tafadhali, mukitaka muheshimiwe kama jamii ya mlima, ni lazima mshikilie huyu kiongozi Riggy G. Huyu jamaa amehangaishwa, huyu jamaa amepigwa tear gas, amepigwa marisasi akiwapigania nyinyi. Jameni, msiangushe Riggy G bana. Mtasimama na Riggy G? Wangapi wanasema watasimama na Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Mimi ni kijana Mluya. Kule kwa Waluya tumeangalia tukaona huyu Kasongo, yule mtu ambaye ako na nguvu ya kusukuma huyu Kasongo nje. Tukiangalia kwa hao presidential candidates wote, mimi nawaambia mtu ambaye ako na nguvu, mtu ambaye ako na sauti, mtu ambaye wa kusema ukweli na anaweza peleka Kasongo nyumbani ni huyu Rigathigachagua. Mimi nawaomba tafadhali, kama sisi watu wa Western Region tumekubaliana tukasema ni Riggy G. Mumeona juzi watu wa North Eastern, wa Somali wote wanasema ni Riggy G. Sasa nyinyi watu wa mlima jameni, mtaangusha mtoto wenyu kweli? Wangapi wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Basi mimi nawashukuru.
Mimi leo sitoki hapa Kirinyaga. Nyinyi ni watu wazuri hapa.